Na kwanza ni muktasari wake. Umoja wa Ulaya wayaita mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine uhalifu wa kivita. Israel yasisitiza haitapeleka silaha Ukraine. Na Korea Kusini na Marekani wafanya mazoezi makubwa ya kijeshi. Habari kamili. Strasbourg. Rais wa Halmashauri Kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen ameyaita mashambulizi ya Urusi yanayolenga miundombinu ya umma nchini Ukraine kuwa ni uhalifu wa kivita. Von der Leyen amesema mapema leo akiwa mjini Strasbourg kwamba wameshuhudia Urusi ikifanya mashambulizi ya kulenga miundombinu ya umma na hatua hiyo inaashiria ukurasa mpya katika kile alichokielezea kama vita vya kikatili. Alikuwa akilihutubia bunge la Ulaya. Amesisitiza kuwa huo ni uhalifu wa kivita na visa kamili vya ugaidi. Aidha, kiongozi huyo amerudia matamshi yake kwamba Umoja wa Ulaya utaendelea kuiunga mkono Ukraine kadiri inavyowezekana. Tel Aviv. Israel imeendeleza msimamo wake wa kutopeleka silaha nchini Ukraine licha ya mashambulizi yanayofanywa nchini humo na ndege zisizotumia rubani zinazotengenezwa nchini Iran. Vyombo vya habari vya Ukraine vimeripoti jana Jumanne vikimnukuu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba kwamba wangeiomba Israel kuwasaidia mifumo ya ulinzi wa angani ili kujizatiti dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Waziri wa ulinzi wa Israel Benny Gantz amesisitiza alipozungumza ni kituo cha redio cha Kol Chai jana jioni kwamba hawataiuzia Ukraine silaha. Amesema wataendelea kupeleka misaada ya kiutu na dawa. Kuleba alinukuliwa akisisitiza kwamba ikiwa sera ya Israel inamaanisha kweli kupingana na Iran, basi ni wakati mwafaka sasa ikaonyesha wazi kuiunga mkono Ukraine. Seoul. Marekani na Korea Kusini zimefanya mazoezi makubwa ya pamoja ya kijeshi mapema leo yanayojumuisha wanajeshi karibu 1,000, vifaa vya kijeshi pamoja na ndege za kijeshi katika eneo la Yeoju. Kamanda wa kikosi kilichoshiriki mazoezi hayo Kapteni Sean Chris Kasprisin amesema mazoezi hayo yanalenga kuthibitisha uwezo wa kijeshi wa vikosi vya Marekani na Korea Kusini.
So the purpose of the training today was to conduct a large-scale combined REC gap crossing operation to validate the capabilities of both the U.S.
Lengo la mafunzo hayo leo lilikuwa ni kufanya operesheni kubwa ya pamoja ili kuangalia uwezo wa majeshi ya Marekani na Korea.
and it's so far been extremely successful and demonstrated the strength of the ROK-US alliance.
Kufikia sasa yamefanikiwa sana na yamethibitisha nguvu ya muungano wetu. Tunatazamia kuendeleza ushirikiano katika juhudi za pamoja zitakazokuwa na jukumu muhimu kwa ajili ya kufanikisha shughuli za baadaye.
We look forward to continuing the cooperation and the combined efforts that will be a key role in the success of future operations.
Tutakuwa na nguvu zaidi tukiwa mataifa mawili.
We are definitely stronger together with the two nations.
Mapema leo Korea Kaskazini ilifyatua makombora kuelekea Bahari ya Kaskazini ili kujibu mazoezi hayo ya kijeshi ya Korea Kusini kwenye eneo la mpaka, wakati mahasimu hao waliposhutumiana kwa kuchochea wasiwasi katika rasi ya Korea kwa majaribio ya silaha. New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kupiga kura baadaye leo juu ya azimio la kuishinikiza Haiti kumaliza mara moja machafuko na shughuli za uhalifu pamoja na kumwekea vikwazo kiongozi mwenye nguvu wa kundi la uhalifu Jimmy Cherizier anayetambulika kwa jina la utani Barbecue. Azimio hilo pia litalenga kuwawekea vikwazo watu wengine binafsi nchini Haiti pamoja na makundi yanayojihusisha na uhalifu na utishia amani, usalama na utulivu, hii ikiwa ni kulingana na muswada wa mwisho ambao shirika la habari la AP limepata nakala yake. Wanadiplomasia wa baraza hilo wamesema muswada huo wa kurasa 10 uko tayari kupigiwa kura baadaye leo. Walizungumza kwa sharti la kutotajwa jina kabla ya tangazo hilo kutolewa rasmi. Maisha nchini Haiti yamegubikwa na machafuko tangu mwezi uliopita baada ya waziri mkuu Ariel Henry kutangaza kuondoa ruzuku ya mafuta na kusababisha bei ya mafuta kupanda mara mbili. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss anatarajiwa kulihutubia bunge baadaye leo kwa mara ya kwanza tangu alipoachana na ajenda yake ya awali ya uchumi, lakini pia akiwania kuitetea nafasi yake ya kisiasa bungeni. Truss pia anajiandaa kwa maswali magumu kutoka kwa wabunge wa chama chake cha Conservative pamoja na chama cha upinzani cha Labour, ikiwa ni chini ya masaa 48 baada ya waziri wake mpya wa fedha Jeremy Hunt kuachana na karibu mipango yake yote ya awali ya kodi.
Tayari kumetolewa miito na baadhi na karibu wabunge watano wa Conservative ya Truss kuondolewa, wakati mwanamama huyo akipambana kuinusuru nafasi yake ya kisiasa. Uchunguzi wa maoni uliofanywa na shirika la YouGov umeonyesha zaidi ya theluthi nne ya watu nchini humo hawana imani na serikali, idadi ya juu kabisa katika kipindi cha miaka 11. Damascus. Ujumbe kutoka Hamas umewasili mjini Damascus hii leo kwa ajili ya mazungumzo na Rais Bashar al-Assad wa Syria, ikiwa ni ziara ya kwanza kufanyika tangu kundi hilo la Kiislamu la Palestina kuvunja mahusiano na Syria mwongo mmoja uliopita. Kiongozi wa kundi la kisiasa la Palestina Popular Struggle Front Khalid Abdel Majid amesema ujumbe huo uliwasili Damascus kwa ziara siku mbili, ambapo makundi hayo ya Kipalestina yatakutana na Assad, na inafanyika baada ya Hamas kutangaza ilitaka kurejesha mahusiano katika hali ya kawaida na Damascus. Hamas inayodhibiti ukanda wa Gaza lilikuwa ni moja ya washirika wa karibu wa Assad, lakini waliondoka Syria mwaka 2012 baada ya kuishutumu serikali kwa ukandamizaji mkubwa wa waandamanaji Machi 2011 na kuchochea vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na hatimaye Mumbai. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekosoa rekodi ya haki za binadamu nchini India wakati wa ziara yake hii leo ambayo wakosoaji wanasema imezorota chini ya Waziri Mkuu Narendra Modi. Tangu Modi kutoka jamii ya Hindu alipoingia madarakani kwenye taifa hilo la watu bilioni 1.4, wanaharakati wanasema kumekuwepo na ongezeko la visa vya mateso na matamshi ya chuki dhidi ya imani za walio wachache na hasa kwa Waislamu walio karibu milioni 200 wenye misimamo mikali. Inaripotiwa kuongezeka kwa shinikizo dhidi ya wakosoaji wa serikali na waandishi wa habari na hasa wanawake ambao miongoni mwao wamekabiliwa na kampeni zisizokwisha za unyanyasaji mitandaoni, vitisho vya kuuawa na kubakwa. Guterres aidha ameitaka India kuyalinda maadili yao kwa kulaani matamshi ya chuki, akimwangazia shujaa wa uhuru Mahatma Gandhi na waziri wa kwanza wa India Jawaharlal Nehru. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya